Chama.
Ya Chama Clemens.
Na Berkane wamemtambulisha Abdulrazak Fiston.
Fiston. Maisha haya. Ndio maana nakwambia leo nimesema Mungu akiamua kukunia nazi Edgar, hakuna atakayezuia.
Nafikiri Edgar, wakati mwingine nilikuwa na wasimamizi wazuri wanaoweza kukusemea pia.
Of course inawezekana.
Eh?
Ni jambo muhimu sana. Wachezaji wetu wanazungukwa na lazima ukiwa mchezaji, unajua wewe unacheza Simba, unacheza Yanga, unacheza Azam. Watu gani wamekuzunguka? Hivyo wakati mara wote.
Kwa maana marafiki au wale ambao wanakumanage.
Unajua katika maisha Priska, namna unavyozidi kukua, kuna watu wanaongezeka kwenye maisha yako kulingana na status ambayo unakuwa nayo. Hakikisha hao watu ambao wanaongezeka kwenye status yako ni watu ambao wanaendana na hicho unachokifanya, waendana na kasi unayoifanya, ili haiwezekani wewe wale ambao ulianza nao chini, kwa sababu mawazo ambao walikuwa nayo kipindi kile hawawezi kuja kukupa mawazo ya international kama wenyewe hawana hiyo experience. Kwa hiyo the more unavyozidi kukua kama mchezaji, hakikisha unaweza usiwaache wale washikaji zako ambao umekuwa nao, usiwatenge. Wakati fulani wanaweza wakakuombea mabaya. Kuwa nao, lakini ongeza cycle ya watu ambao watakusaidia wewe kukua zaidi.
Unaongeza wakina nani sasa?
Unakuwa na mwanasheria wako ambaye atakusaidia masuala ya mikataba, atakusaidia namna gani ya kudai haki zako za msingi.
Sawa.
Unakuwa na mtu ambaye ni mzuri kwenye masuala ya kifedha, anakushauri namna gani ya kutumia fedha, namna gani ya kuweza kuwekeza katika football, kuwekeza nje ya football. Unakuwa na mtu ambaye kwenye marketing he is smart, anakuletea deals. Unakuwa na wakala ambaye si tu wa hapa ndani, mtu ambaye anaweza akawa na contacts na mawakala wa Misri, mawakala wa wapi. Hicho ndio kitu ambacho wenzetu wakina Fiston Abdulrazak wamefanikiwa. Wana network, wana namba tofauti tofauti. Yaani hata wewe unavyozidi kukua katika maisha yako, inawezekana kuna aina namba ulikuwa nazo mwanzoni. Unavyozidi kukua zinaanza kuongezeka. Huyu si meneja wapi, meneja wapi.
Michael Sarpong yuko wapi?
Yuko Arabuni, anakula maisha na sio chini ya dola 6,000 kwa mwezi.
Na anapiga na anapokea.
Na hapa aliondoka kama failure. Amewacha ambao hapa wanaonekana ni sahihi na anawazidi mishahara ambao wako hapa wamebaki hapa wakionekana ni bora kuliko.
No.
Kwa hiyo sometimes unahitaji watu sahihi ambao wanaweza kuzunguka.
Lakini juzi Edgar alitoa mfano mzuri sana. Thabani Kamusoko alikuwa wapi?
Yupo na timu ya taifa ya Zimbabwe, alikuwa Yanga kaondoka kwa kuonekana yeye ni mzee, anakipiga AFCON, ameshiriki AFCON.
Kwa kuitwa
Mhenga
Mwenga.
sio. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanzania sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kufeli kwa mchezaji kwenye ligi husika sio tu kwamba inawezekana ikawa ligi nyepesi na asifanye vizuri, lakini inatokana na sababu nyingi sana. Anaweza akafika Tanzania asiweze kuzungumza tu Kiswahili, jambo la kwanza. Na majority si unakuta wanazungumza Kiswahili. Kwa sababu ukikuta kama mtu kama anaweza kuja ni Leo Sako, sio? Tukamuona na struggle ama Kanuti, si ndio? Lakini ukajiuliza mbona wengine wanafanya vizuri, lakini leo Chama anazungumza Kiswahili, na Kagere anazungumza, si ndio? Kwa hiyo unakuta yeye yale mazingira hawezi, au akaja kwenye mazingira chakula tu kikamshinda. Nakumbuka ni mchezaji gani alienda Manchester,
Wa Yanga pia, hata Yanga nani yule wa Angola, Kalenyo, kwao.
Kalinyo akaletewa mpaka mke.
Kalinyo. Alikuja akuyaweza. Kuna mwingine sio yeye, mke kaka umekaa anakwambia huku huku mnafanyaje? Ni mchezaji gani jina limetoka, alienda Manchester. Okay, De Gea. Kama angemsikiza mkewe angeshaondoka, kwa sababu mkewe aliwahi kuzungumza na media akasema kwamba Manchester ni mbaya kama nyuma ya friji. Wewe jiuliza nyuma ya friji palivyo.
Joto.
Umeelewa? Sasa inategemea sasa na mentality ya huyo mchezaji. Kuna wachezaji ambao maisha ya kwao walioyazoea, akija huku anaona ni dunia ya tofauti.
Nyingine tofauti.
Wewe ukienda mezani ukimwahidi, cha kwanza watu wanatizama ni hela iliyopo mezani, mzigo unaowekwa, si ndio? Profile ya team. Kwa hiyo yeye anapokuja anakuja na expectations. Ndio anaweza akaenda ka Google na nini akakuta Dar es Salaam is a nice city na nini. Lakini ana maisha nusu ya msimu ambao anacheza nje ya Dar, unampeleka anaenda kucheza kama na uangalia ule uwanja, si ndio? Anajiuliza anasema mimi bana, mimi sijazoea. Kwa hiyo kuna factor nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta sio kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba oh, kuna fitna kuna nini. Sometimes inatokea kila sehemu. People fail na wanaenda sehemu zingine wanashine, wanakuwa wachezaji bora. Lakini pia sisi pia ni wepesi sana. Nadhani sisi ligi yetu ni wepesi sana kujaji mchezaji. Wachezaji wengi duniani unakuta ana peak baada ya miezi mitatu minne. Sisi tumemleta mchezaji mwezi June, I mean mwezi Januari, ligi inaisha mwezi Mei, sio? Akufanya vizuri pale, Unamuoffload, unamuondoa.
Wakati mwingine tuna sababu, kwa sababu wewe umetuletea Papo Ndro hapa, mtu haeleweki.
Inawezekana.
Umemleta jama mbaya haeleweki. Yaani baada hapo tunamwangalia maisha yake baada hapo yako wapi? Haonekani kila sehemu, kina jama mbaya wako wapi? Kwa hiyo hii Coutinho amezungumza vizuri sana, lakini isiwe kichaka cha viongozi kujifichia hapo hapo kusema nani, kwa mchezaji mzuri utamjua tu kwamba huyu anahitaji.
Lakini muhimu Edgar, mimi mchezaji kufeli sio tatizo, wanafeli sana. Shida yangu ni hao wenzetu wakifeli baada ya muda wanapata mikataba minono kwenye timu tofauti tofauti. Kwa nini?
Sio wote, ingawa sio wote.
Of course sio wote. Tunazungumzia wale top ambao kwenye hizi klabu kubwa wakitoka tunaona wana struggle kwenye klabu hizi, lakini wakitoka wanaenda kupata timu kubwa. Issue inakuja kwa wachezaji wetu sasa, ambao inawezekana kuna wakati wanakwenda nje wakikaa wiki.
Kocha akaja akamwambia tu kweli, akamwambia sikiliza, kila kitu kingine chote umefanikiwa, si ndio? Kimoja tu kwamba tukikupigia mpira kwa umbo lako, kwa namna ligi ya Scotland ilivyo, uwezi kumanage, it's so physique. Wewe unatakiwa ukacheze France ama Spain, huko ndo utaweza kuflourish. Sasa wewe wakala wako unaweza kukuta kakupeleka kule kwa sababu kule ndo ana nini?
Ana maslahi mapana.
Ana maslahi mapana na ana connection. Ukimwambia uende Spain na sehemu zingine, ana watu. Kwa hiyo unafanyaje? Ni lazima urudi Tanzania.